Ni gharama kiasi gani zinatugharimu kusafiri kutoka Tanzania to Dubai kwa kusafiri wa ndege ya Emirate? Okay guys, kama kawaida yangu tunaanza kutesti mambo ambayo yaliyopo kwenye ndege. Yes, ukifika humu unapewa kwanza zile headphone kama hizo hapo. Headphone zao nzuri kidogo zinapunguza makelele ya ndege. So ndo kama unavyoziona hizo hapo. Yeah, kwa hiyo the good thing ni kwamba hizi nilipata sehemu ya kuchomekea. Nilitafuta bonyeza bonyeza we kama kawaida yangu kutest kila kitu, but kumbe hizi unachomeka kwenye kiti and yes, so zilinipa niliweza kuzielewa. So guys, kuna hizi nini unapewa na blanket yao mzuri classic kabisa. Yes, then baada ya hapo tukaanza kutafuta kuna podcast nzuri za wanawake ambao wamefanikiwa upo kimaisha, and yeah, ndio kitu ambacho nilikipenda, then nikaamua kuanza kusikiliza for the whole time. Otherwise nikaanza kuangalia, yes, kuna umbali gani kutoka Tanzania to Dubai, it's almost kilomita 4,000. Kwa hiyo flight yetu ilikuwa na masaa 5 na dakika 20 kutoka Tanzania kuelekea Dubai. Otherwise, information zao nao ziko very open, ni kama hivyo tunaweza kuona information zote ukaanza kuangalia kwamba uko umbali gani kutoka chini mpaka huko angani. Kwa hiyo I was so scared. Kwa kazi yangu ilikuwa ni kudigi tu umbali uko vipi, kuendelea kujifunza mambo mengi kuhusiana na safari yangu. Yaani vizuri kufahamu haya mambo yote na kuangalia. Anyway, the touch screen sijui ilikuwa ni ngumu kwa sababu na makucha kucha yangu, but nilienjoy the moment. Nikawa kazi yangu yani muda, of course to this day nimepata videographer mzuri, but I always ilikuwa niko recorded and recorded. Kwa hiyo guys, that's why this ilikuwa ni raha. Kwa hiyo nimeweza kuwarekodia kila kitu. Yes, so nilikuwa nahitaji kuona ndege inavyopaa huko angani, kwa hiyo kama hivyo tunaona inavyohangaika hapo, tuangalie kwa pamoja. Unaona eh? Yes, kwa ndo hivyo, kwa tunaona view ya flight ikiwa angani. Another experience ambayo I was just scared kuhusiana na huku Dubai ni haya maneno yao. Yani I don't have any idea jinsi ya kusoma hii lugha yao. But the good thing Dubai at least watu wanajua Kiingereza, ni kwa asilimia at least 30 utakutana na watu ambao wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo itakuwa simple. So hii hapa ndo flight yetu ilikuwa imejaa jaa jaa sana. Anyway, it's a break. This is my favorite picture. Yes. Okay guys, so baada ya hapo ilifika muda wa nini? Wa msosi jamani. Okay, chakula cha Emirates jamani, ubwabwa ulikuwa ni mtamu wa nyama. So sijajutia chochote kwenye swala la ubwabwa wa nyama, but haya makorokoro mengine yote yalinishinda, sijui ni matambi, sijui ni nini. Anyway, of course the drink. Yeah, Mchaga mimi sipitwi na mambo hayo, inabidi tutumie pesa yetu vizuri. Yeah, but of course nilienjoy hichi chakula sana sana sana, kimekaa kitanzania zaidi. Wali nyama umerostiwa vizuri, the taste is good jamani. Package ya msosi iko very classic, nzuri, inavutia jamani. Yeah, nijisikia niko nyumbani kwa kweli. Anyway guys, kwenye hii package yao kuna mambo kama hayo. Kuna chumvi, sijui kuna bata, kuna biskuti, kuna korosho. Yes, kwa mambo ilikuwa ni mengi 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 mengi. So nikaanza kutest kipi kinafaa kula, kipi hakifai kula, kipi naweza. But the best thing here was this almond, ni nzuri sana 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 sana. Yeah, from there nikakula, namshukuru Mungu, and for the first time nimemaliza msosi, yani ubwabwa wote nilikuwa nimemaliza. Anyway, nikasema ni lazima nikasaini kwenye choo cha Emirate, kwa ndo hichi hapa jamani, choo cha kwenye ndege. Yeah, details guys. Haya, so and usiku ulikuwa umeingia and we are almost there kufika. Kwa tushalala, tushaamka, tushachoka, and yeah, masaa 5 yalikuwa sio utani, but we are almost there. So habibi, welcome to Dubai. Hatimaye tulifika. The airport was very big and I was so happy. Nilikuwa nina furaha sana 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 kufika kwenye huu mji. Yeah, so it's like a dream come true. I was just Nilikuwa natamani sana sana kufika huku nipatembelee, but hey guys, business ego imenileta hapa. Yeah, I'm so proud of you guys na appreciate sana, and I just love the experience hapa. So kuna kaumbali kidogo ka kutoka humo airport, kwa hiyo ilibidi tutembee tena na tena na tena na tena, but yes, ka experience kalikuwa kazuri sana sana jamani. Airport yao ni kubwa nzuri. Yeah, anyway guys, hapa niliomba picha but ni kumbe nikaa na rekodi wa video and okay, I hope picha ziko vizuri. Of course guys, jamani, swala la line unapewa pale na immigration, kwa ukiingia tu unapata line, then ukitoka nje unakutana na sehemu ya kuexchange dollar, kama una vidola vyako at least upate hela ya huku. And yes, baada ya hapo guys, ilikuwa ni muda wa taxi zinapatikana tu. Ukitoka tu airport unakutana na taxi, then inakupeleka unakoelekea. So comment below hapo kama unataka kuendelea kuona experience yangu ya kuingia huku Dubai. Follow me for more and bye bye.